Chuo cha Mafunzo tunamaliza mwaka huu kwa kuweka historia moja kubwa sana katika chuo chetu cha mafunzo. Historia yetu hii ni hili la kuhitimisha mafunzo ya uongozi mdogo katika eneo hili la Kangagani. Kuhitimisha mafunzo sio geni, lakini geni kwa sababu tumelihitimisha katika eneo hili la Kangagani, ambalo tuseme tu kwamba tumeweka jiwe la msingi la kujenga chuo kipya cha kufundishia maafisa na wapiganaji kwa idara hii ya chuo cha mafunzo Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la kujenga chuo hiki cha kufundishia maafisa na wapiganaji hapa Kangagani lilikuja kutokana na kwamba idara ya chuo cha mafunzo ilikuwa inamiliki chuo kimoja tu kama hiki cha kufundishia maafisa na wapiganaji kilichopo Hanyegwa Mchana kule Unguja. Chuo kile kwa miaka ya nyuma kilitosheleza kabisa kwa maafisa na wapiganaji wote wa ngazi zote kuweza kufanya kozi zote muda wote. Lakini kutokana na kuongezeka au kukua kwa idara yetu, tumeona kwamba ipo haja au ulazima wa kuanzisha chuo kingine. Chuo kimoja cha Hanyegwa Mchana kilifika wakati kwamba maafisa na baadhi ya wapiganaji walishindwa kufanya kozi zao aidha kwa wakati au kukosa kabisa, kwa sababu mtu anafika muda anatakiwa apande cheo, lakini hawezi kupanda cheo, lazima mpaka awe amefanya kozi fulani. Sasa ukisema mpeleke kozi kule, unakuta kuna kozi nyingine, kwa hiyo unalazimika huyu asubiri. Kwa hiyo chuo kimoja kilikuwa kinatulazimisha watu pia kukosa stahiki zao kwa wakati. Kwa hiyo tumepata chuo hiki, nina imani sasa tutakuwa tuna upana zaidi wa kuweza kufanya mafunzo yetu kwa kadiri ambavyo tunaweza kuyapanga na kuyatekeleza. Lakini jambo la pili ambalo limeambatana na sherehe yetu hii ni uzinduzi wa vazi letu jipya la chuo cha mafunzo. Kama unavyoona wapiganaji wetu hawa wapya ambao tunatarajia watamaliza mafunzo yao leo, wamevaa vazi ambalo pengine halijazoeleka sana machoni mwa watu wengi. Tumeanza kulivaa mwaka huu kule Unguja, lakini kwa hapa Pemba nadhani itakuwa ni mara ya kwanza leo ndo watu wameanza kuziona, au wiki hii. Kwa hiyo tumefanya hili iwe kama ni siku rasmi ya kulizindua vazi hili ambalo litakuwa ndio vazi letu la sisi tunaita vazi la medani au vazi la kazi zile za kioperesheni. Kwa hiyo watu wataanza kuziona nguo hizi, wasishangae sana. Ni vazi rasmi ambalo linatambuliwa na serikali, linatambuliwa pia na chuo cha mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki ambacho uliweka jiwe la msingi leo tumekijenga kwa nguvu zetu watu wa chuo cha mafunzo, kwa maana hakikuwa na bajeti yoyote kutoka serikali kuu. Ni juhudi zetu binafsi, tumejenga kwa juhudi zetu binafsi kama idara ya chuo cha mafunzo, lakini pia wanafunzi wetu hawa ambao watahitimu leo wametusaidia kama walivyoambiwa na mkuu wa shule au mkuu wa chuo kwamba wamejenga mahanga mawili, wakajenga na hili shamiana ambalo tumekaa hapa, lakini pia wakajenga nyumba moja ibada ambayo ipo katika hatua za kuezekwa. Nyumba hii ya ibada itatumika na watu wote, sio tu watu wa chuo cha mafunzo, lakini hata raia wanaozunguka eneo hili wataweza kufika na kufanya ibada katika nyumba hiyo itakapokamilika.